Dukani na saizi naomba mchele kilo 10, unga wa sembe kilo 5 na mayai trei 2 na sukari kilo 3 na mafuta ya kula lita 5. Unifanyie hivyo tafadhali, na mfuko uniwekee wa 500 ili niweze kubebea hivyo vitu vyote.
Ah? Mama huyu. Haya shoga yangu, wala kufungua duka nyumbani kwako?
Sasa hizi kwanza mama.
Ah, kaza sasa hizi sijaziandika. Yaani sisi tunakonda nakwambia kwa sababu ya madeni kulipa kwenye vikundi huko. Wewe mwenzetu mayai tray 2, sijui unga kilo 10, mimi sijui mara mwisho kufanya shopping kama hiyo mwaka gani. Nikinunua unga robo na kula na familia yangu kwa sababu ya madeni.
Sasa shoga yangu yote inatoka wapi? Ya kwenye vikoba, kwenye vikundi haya mimi na wewe huko kwenye kundi letu.
Ah, bibi, wewe unajifanya una hali ngumu kumbe unakula vizuri. Mimi hiyo ndio inaniuma na ukitaka hili swala mimi nyamazi. Labda unige 5,000 hapo unizibe.
Sasa shoga yangu. Shoga yangu hela yote hiyo mimi naitoa wapi?
Eh, bibi 5,000 nizibe mdomo. La sivyo itafika hadi kwenye kikundi. Kwa mwenyekiti tena kulipeleka.
Usinifanyie hivyo, nina familia kama wewe shoga yangu.
Ah, ndio nige 5,000. Unizibe mdomo.
Jamani, usinifanyie hivyo shoga yangu. Umeona?
Yaani kuna watu wana dhambi hapa duniani. Yaani huyu mdada tangu akope vitu vyangu sijawahi kukutana naye live. Kila kiniona mpigo. Kila kiniona mpigo. Leo tena jamani, kanionaonaje humo?
Kwani unamdai hela nyingi sana?
Namdai hela nyingi. Nani yako kwanza huyo?
Shoga yangu huyo. Tupo kwenye vikoba pamoja.
Oh. Aha, sawa. Basi kuwa naye makini. Sasa mimi napita.
Haya, sawa.